Mimi naitwa Bwana Caleb Lameck Gamaya, ndio mkurugenzi mtendaji wa chama cha mawakili Tanganyika, Tanganyika Law Society. Tuko hapa Sabasaba kwa mambo makuu mawili matatu. Kwanza, jambo la kwanza ni kutoa elimu ya sheria katika watu wote ambao wanafika hapa na ambao watatembelea kwenye banda letu. Kwenye elimu ya sheria kuna mambo mengi na tunatoa kwa njia nyingi. Tunaitoa kwa njia ya machapisho, kwa njia ya maelezo na kwa njia ya usaidizi, tunaita usaidizi wa kisheria pale ambapo watu wengi wana matatizo. Lakini tuko vile vile kwa ajili ya kufanya kazi na wadau wetu. Tunafahamu wadau kama uhamiaji, mamlaka ya vitambulisho NIDA na sehemu zingine wanahitaji watu wao watakao kwenda kuhudumiwa pale wawe na wamegongewa mihuri, wawe na viapo, na viapo hivyo vinahitaji mawakili. Kwa hiyo mawakili walioko hapa wako kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini vile vile tuko tunafanya kazi na wasaidizi wa kisheria, tukiwa na maana ya kwanza kuwatambulisha rasmi katika jamii kwamba kuna wasaidizi wa kisheria, lakini kuwajengea uwezo pale ambapo wanakuwa wana shida na kuwawekea imani tu kile ambacho wanakifanya kina maana. Kwa hiyo jambo letu kubwa sana lililopo hapa ni kutoa elimu ya sheria, lakini vile vile na kwamba tupo pale unapopata tatizo la kisheria, tupo tutakusaidia, tupo tutakuelekeza, tupo tutakufumbulia tatizo lako. Hakuna jambo lolote ambalo linakuwepo halina utatuzi. Na wito wetu mkubwa ni kwamba usisubiri tatizo likukute ndio uende ukatafute msaada wa kisheria. Wakati wowote elimu ya sheria ni muhimu kwako, kwa sababu hutapata hilo tatizo kwa sababu utakuwa umeelimika na utakuwa unajua sheria. Na hivyo ndivyo ilivyo. Tanganyika Law Society kama chama ni pana kidogo na ni kubwa. Katika mikoa sasa hivi tuko kwenye mikoa yote, sisi tunaita chapter. Mawakili walioko kwenye mikoa hiyo wanajiunga kwa pamoja na wanakuwepo. Kuna sehemu zingine tuna maofisi, kuna sehemu zingine hatuna ofisi. Lakini hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya. Kwa kiasi kikubwa kwenye mambo ya jinai sisi tunatoa uwakilishi, na uwakilishi ule ambao tunakuwa tumepangiwa na mahakama na mheshimiwa msajili wa mahakama, na pale ambapo majaji wenyewe wanakuwa wameamua au pale mahakimu wanakuwa wameamua kwamba mtu huyu apate usaidizi. Kwa hiyo watu wengi ambao wanakuwa hawana msaada wa sheria kwenye masuala ya jinai huwa tunakwenda na tunatoa usaidizi huo sisi pamoja na wasaidizi wetu wa kisheria. Nafikiri hayo ndio mambo makubwa ya Tanganyika Law Society na kwa nini tuko hapa. Yapo mambo ambayo yana changamoto kubwa, na changamoto kubwa sana ziko kwenye masuala ya ardhi, kwa sababu tatizo la ardhi kidogo ni kubwa na kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wameingilia kwenye masuala ya ardhi. Lakini lipo swala la kazi. Dar es Salaam ni mji wa kazi na ni mji wa wafanyakazi wengi. Kwa hiyo watu wengi wanakuwepo, wanakuja hapa kwenye mashauri yao ya kazi. Wapo wengine wanaachishwa kazi bila utaratibu maalum. Wako wengine wanaachishwa kazi bila sababu maalum. Na wako wengine wanaachishwa kazi kwa utaratibu ndio na kwa sababu maalum ndio, lakini malipo yake sio halali, kwa sababu kuna mambo makubwa matatu ambayo yanaangaliwa. Kuna sababu ya kukuachisha kazi, lakini pili kuna utaratibu wa kukuachisha kazi, na tatu kuna mafao yako yanayostahili wakati wa kuachishwa kazi. Hayo ndio matatizo yapo. Lakini kuna jambo la tatu ambalo lipo, na bahati mbaya sana wengi tunakuwa hatujifunzi kabla ya hapo, swala la ndoa. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa bila kujua taratibu na sheria za ndoa. Sasa wanapokuwa kule ndani kuna mambo mengine yanaibuka mengi. Sasa hapa ndio mahali pa kutoa ushauri, pa kutoa utatuzi. Lengo sio kuvunja ndoa, lengo ni kuimarisha ndoa, lengo ni kurekebisha yale kasoro za kwenye ndoa ambazo zinakuwepo. Kwa watu wengi wanaotembelea wako hapa. Mengine ni ya kawaida madogo madogo ya kisheria, kama utaratibu wa kulipa kodi, nalipaje, nastahili kulipa nini na kadhalika. Tuseme kwa kijumla ushauri wote wa kibiashara katika mambo ya kibiashara ni taratibu zipi za kisheria tufuate. Hayo ndio mambo mengi haswa ambayo tunakutana nayo katika Sabasaba hii. Na wananchi tunaowasaidia ni wale ambao hawana uwezo, hawa tunawapa uwakilishi. Lakini kwenye ushauri wa kisheria tunatoa ushauri wa kisheria kwa mtu yeyote yeyote yule ambaye atahitaji kuelimishwa, kufahamishwa sheria zinahusu nini na zinaeleza nini. Hiyo ndio kazi yetu.
Kubwa.